Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratu Takwir. Ukisikia Suratu Takwir, maana yake ni idha shamsu kuwirat. Hii ndiyo inaitwa Suratu Takwir. Sasa ukiota ndoto kwamba unasoma sura hii kwenye usingizi, kwenye ndoto, kwenye njozi, basi tafsiri yake ni hii nitakayokuelezea hapa. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u suratu Takwir kathurat asfarihi fi nahiyati al-mashriqi wa kathrat arbahihi fi asfarihi. Anasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u suratu Takwir, ukiota ndoto kama unasoma suratu Takwir, manake kathura asfarihi fi nahiyati al-mashriqi, mtu huyo atapata safari nyingi katika upande wa mashariki. Ukiota ndoto kwamba unasoma suratu Takwir, maana yake utapata safari nyingi katika nchi za mashariki. Nchi za mashariki zile zote safari zako zitakuwa huko. Lakini pia wakathratu irbahahu fi asfarihi, na utapata faida nyingi katika safari zako. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma suratu Takwir, maana yake utapata safari nyingi katika nchi za mashariki. Lakini pia ndani ya safari yako utapata faida kubwa sana ndani ya safari zako zote katika nchi za upande wa mashariki. Kwa hiyo tumuombe Allah akujalie mimi na wewe safari zetu ziwe kama hizi za kheri, ili tupate faida kubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tunamwomba Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.